Lakini nimekuja Ubungo namba 1, plant ambayo inatunyima megawatt 17.5 kwa sasa kwa sababu ya matengenezo. Plant manager wala hayupo. Na namuuliza mkuu wake, anasema ameenda Mtera. Kwa jambo gani? Na hana maelezo. Wakati huu wa dharura. Kwa nimemwelekeza MD, plant manager wa Ubungo namba 1 akae pembeni na yeye na tumchunguze. Hawezi kutoka wakati huu wa dharura. Kwa hiyo plant manager wa Ubungo namba 1, inawezekana kuna sababu, alijua kuna hitilafu ingetokea, ama imepangwa ama haijapangwa, akaamua kusafiri. Kwa hali kama hii haivumiliki, akae pembeni na achunguzwe. Huyo ni plant manager wa Ubungo namba 1. Lakini Ubungo namba 1 hiyo hiyo haina principal engineer. Hata aliyepo naye ana kaimu, na wala sio engineer wa kusimamia miradi. Yeye ni planning. No, sio plant engineer. Kwa maelekezo manager wa usimamizi na MD, nataka kuona plant engineer wa Ubungo namba 1 kuanzia leo anawekwa. Na kama unamjua mtamke hapa hapa wa kumweka. Nataka nitoke, tamka hapa hapa. Nataka nikitoka hapa nijue kuna plant engineer. Siwezi nikatoka kwenye mradi kama huu hakuna plant engineer.
Engineer Mtoba Biseko.
Nani?
Mtoba Biseko.
Yuko wapi? Aletwe hapa leo.
Yupo, yupo.
Awe Mwanza awe wapi, aletwe hapa leo.
Sawa.
Haiwezekani plant kama hii ikakosa plant engineer. Na kwa bahati mbaya sana na plant manager hayupo. Kwa nimeshasema plant manager pembeni nachunguzwe. Plant engineer uliyemtaja kuanzia sasa aanze kazi leo hii.
Sawa.
Kama yuko mbali atafutwe na aletwe aanze kazi hapa.
Sawa.
Lakini hilo nimeliona kwa Ubungo namba 1. Ubungo namba 2 ni matengenezo ya kawaida. Hapa nilipo hakuna shida kubwa sana. Nashukuru plant manager walau hata maelezo yake yanaeleweka. Kwa mimi nakupongeza sana. Sina matatizo na mtu anafanya kazi vizuri. Kwa nini sijamuonea huyu? Na ndio maana hapa hakuna matatizo kwa sababu plant manager yupo. Ninachohitaji wewe plant manager hapa ni maelezo tu kwamba kwa nini uanze kutengeneza sasa hivi wakati tuna njaa ya hiyo umeme. Tuna ziada megawati 2 tu. Tukitetereka kidogo maana yake umeme hautoshi. Nataka nipate maelezo. Kwa nini pamoja na kujua uhaba wa umeme tulionao wewe ukaamua kuanza kutengeneza? Huku ukijua kwa kazi fine, sina matatizo na wewe kabisa, lakini nataka nijiridhishe kulikuwa na haja ya kuanza kutengeneza sasa huku mkijua umeme tulionao tunaweza tukapata sekeseke na Watanzania wakaumia. Maka nimesikia kule Chanika toka juzi watu wanalalamika. Tumekatiwa umeme Gongo la Mboto, tumekatiwa umeme Buguruni, tumekatiwa umeme. Kumbe kero ni hii. Sitakubali hata siku moja. Sasa hao ndio wataja mameneja na plant engineer wachunguzwe. Ndani ya siku 14 nipate matokeo ya uchunguzi. Na nimemwagiza katibu mkuu kuunda timu mahususi, sio kutoka TANESCO, nje na TANESCO. Ndani ya siku 14 wachunguzwe, nipate taarifa. Wakionekana wana hatia ya kuhujumu, mwafukuze kazi. Na nakwenda kuongea na bodi ya TANESCO sasa hivi. Kama wataonekana kwenye uchunguzi wanatuhuma, wafukuzwe kazi. Itakuwa ni kuhujumu. Kwa sasa wakae pembeni.